رمضان قد أهل بالصيام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi imtinani wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyid walad adnani wa ala alihi wa sahbihi alladhina irtaqaw ila faradisi aljinani, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna sunna ambayo sunna hii inaitwa as-suhur, inaitwa ni daku. Sunna hii ya daku Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana tuwa wenye kula daku, na taarifu yake katika Lisanul Arabi wanasema huwa at-ta'amu alladhi ya'kuluhu al-insanu au yashrabuhu fi akhir laylin wa summiya as-suhur yu'kalu fi waqti as-sahr. Fi Lisanil Arabi mujallad wa pili safha ya 351 anatueleza, anasema suhur ni chakula ambacho anakula mwanadamu au anakunywa fi wakati akhiri lailin, katika mwisho au wakati wa mwisho wa usiku. Na vile vile akasema sumia suhur, na umeitwa wakati wa suhur kwa sababu unaliwa watu wanakula kabla ya alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana tuwe wenye kula daku, na vile vile wanazuoni wakatueleza juu ya wakati wa kula daku, wakasema waktu suhur, wakati wa kula daku, fi muttasifi laili ila akhiri lailin, kuanza usiku, nusu ya usiku mpaka mwisho wa usiku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza fadhila nyingi na baraka nyingi ya mtu ambaye mwenye kula daku na kujihimiza kula daku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika kula daku ni baraka ndani yake. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faslu baina siyamina wa siyami ahlul kitabi aklata sahri, kwamba utofauti baina yetu na baina ya ahlul kitabi ni kula daku. Kwa maana hiyo funga ya ahlul kitabi wao hawali daku, sisi Waislamu tunakula daku. Hiyo ndo utofauti ambao uliokuwa mkubwa. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza akatuambia tuwe wenye kula daku walau jur'ata ma'in, walau pafu moja ya maji. Basi tuwe wenye kuhimizana kula daku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kula daku ni katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliacha, ni katika sunna ambazo sunnatul muakkada. Na vile vile imefadhilishwa au imekuwa bora zaidi taakhirul waqt, kuchelewesha wakati wako wa kula daku. Usiwe mwenye kula daku mapema, kwa sababu mumkin unaweza ukachelewa kusali alfajiri, na ukila daku kuchelewa, ukala daku kabla ya alfajiri, itakuwa wewe inakuwezesha zaidi kwamba wewe kuiwahi jamaa ya sala alfajiri. Tuhimizaneni kula daku. Na tumesema kwamba afdhalul wakti, wakati ambao ulikuwa bora wa kula daku ni ule wakati wa mwisho ambao alfajiri, ni ule wakati ambao ni mzuri zaidi, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana tuwe wenye kula daku. Mpaka Zaid ibn Thabit akasema kunna tasaharna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukila daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila sala, ikisha tukawa tunasimama kwenda kusali. Akaulizwa kam kana bainahuma, ilikuwa kuna makadirio gani baina ya kula daku na kuswali? Akasema biqadri 50 aya, yani kwa kadri ya 50 aya. Kwa hii kadri ya 50 aya wanazuona wakaifasiri wakasema robo saa, wengine wakasema khilali 5 daqaiq. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujihimizeni tuwe wenye kula daku katika wakati ambao wa suhur, kwa sababu wakati wa suhur ni wakati ambao una baraka zaidi na una nguvu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabil ashari hum yastaghfirun, kwamba kabla ya alfajiri uwe mwenye kufanya istighfar, uwe mwenye kufanya ibada wakati huo. Na vile vile ukuwa mwenye kula daku wakati ule Allah subhanahu wa ta'ala akhir lailin anashuka katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingo wa kwanza, ananadi nani ana tabu, nani ana dhiki, nani ana shida, nimtatulie shida zake. Basi wakati kama huu ukiwa wewe mwenye kula daku, itakuwa wewe haikukoseshi kuswali salatul jamaa, nayo ni sala ambayo ilikuwa sala ya jamaa ni fardhi au ni sunna tu ambayo muakkada katika madhehebu mengine.
Ambayo katika hali ya kuwa mwenye kufunga au ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hutakiwi mwenye kuchelewa katika ibada kama hizi. Basi tujitahidini tuwe wenye kula daku na vile vile tuwe wenye kushikamana na ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuwe wenye kufanya kheri na kuhimizana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.